Kubariki baba askofu na watendakazi chini yako. Mungu akubariki mama, natambua uwepo wako. Mungu awabariki watu wote. Asante kwa kibali kuniheshimu na kunipa kibali cha kusimama jioni ya leo. Mungu awabariki. Wana wa Uyole, haleluya. Nilikuwa na tafakari wakati baba ananiambia utasimama, nikakumbuka nikasema, hivi kiko nini katika mji wa Uyole? Kuna nini katika watu wa Uyole? Nikakumbuka Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli. Mungu akakumbuka mateso wanayopitia, akakumbuka akasema, nitaenda niwaokoe. Ndicho alichokikumbuka katika mji wa Karobedi, mji wa Uyole. Ndicho alichokikumbuka mahali hapa. Bwana amewakumbuka watu wa Uyole. Bwana amesikia kilio chao. Bwana ameona machozi yao. Bwana ameona mateso yao. Bwana ameona kuugua kwao kwa ajili ya wasimamizi wao waliosimamia maisha yao. Na leo jioni yuko mahali hapa Bwana apate kumwokoa mtu, apate kumfungua mtu. Piga kelele kama uko mahali hapa. Haleluya! Haleluya, wana wa Jehova. Najua mnanifahamu, mimi sijitambulishi tena. Asiyenifahamu amuulize jirani. Haleluya. Asiyenifahamu amuulize jirani, yule mama ni nani? Kama unaona jina linasumbua, sema tu mhubiri mmoja mnene. Nalo ni jina, unene ni jina. Haleluya. Unanitambua tu kwamba mnene. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Niombe simu kwa Fine.
Najua unasikia sana habari, sidhani kama hujawahi kusikia Injili. Tumesikia habari za Yesu. Tumehubiriwa kwenye vilio, tumehubiriwa kwenye makanisa, sio habari ngeni. Lakini jioni ya leo iko ngeni kwako, kwa sababu Bwana ameona mateso yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kitabu cha Ufunuo. No, nitaanza na kitabu cha kipili cha Wafalme. Unisikize vizuri, upepo upo, kwa hiyo inakimbia kimbia. Kitabu cha Wafalme cha wa pili sura ya 5, nitaanza mstari wa kwanza, lakini nitaishia pale mstari wa 12. Amen. Nitakwenda kwa haraka kidogo. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shami alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita. Mwambie mwenzako hodari wa vita. Lakini alikuwa mwenye ukoma. Mwambie huyo hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye. Haleluya. Na Washami walikuwa wametoka vikosi vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampeleka mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule, kusema Naamani kwako ili upate kumponya ukoma. Haleluya. Kusema waraka huu utakapowasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma ule waraka, akalalua mavazi yake, akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuuisha, hata mtu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia Kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake. Ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Na Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama yako ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Haleluya. Nitasoma tena, nivumilie kidogo. Mathayo, nitasoma kitabu cha Mathayo 11:28. Ni neno ambalo limezoeleka, lakini naomba nilisome kwa uharaka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo 11:28. Najua na wewe umeikalili. Maandiko yanasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya! Haleluya! Tupungiane mikono jioni ya leo. Nimeanza kusema habari za Naamani. Nazungumza habari za Naamani ambaye alikuwa ni mtu mkubwa, ambaye alikuwa anajua vita na alikuwa anaheshimiwa. Alikuwa ni mtu mmoja special, alikuwa anakubalika na bwana wake, lakini alikuwa ni mtu mwenye ukoma. Haleluya! Pamoja na heshima aliyonayo, pamoja na kunyenyekewa, pamoja na kuonekana mtu special wa thamani, lakini bado alikuwa na ukoma. Haleluya! Pamoja na kwamba waweza kuwa na magari, pamoja na nyumba nzuri ulionayo, kigae umeezeka juu, lakini una ukoma. Una digrii ndio, umesoma ndio, kazini kwako na kupigia magoti, lakini una ukoma. Haleluya, wana wa Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Naamani, pamoja na heshima yake kubwa, pamoja na kuheshimiwa, na hata Mungu alimtumia kwenye vita kwa Washami, lakini bado alikuwa na ukoma. Haleluya! Waweza kuwa upo kanisani na Mungu anakutumia, lakini una ukoma, una ukoma, una shida. Haleluya! Una shida pamoja na mafanikio ulionayo, lakini iko shida. Pamoja na raha na matafuraha ulionayo, lakini una ukoma. Haleluya! Ndivyo ilivyokuwa kwa Naamani. Lakini kukatokea na msichana mmoja wa kazi ambaye amenunuliwa huko ili akamhudumie mkewe Naamani. Alipoona akasema, laiti bwana wangu wangempeleka kwa nabii aliyeko Israeli, angepona ugonjwa wake. Haleluya! Jioni ya leo ndo maana anasema laiti angejua kwamba yuko Bwana pale Jerusalem Acres, angelipona ugonjwa wake. Haleluya! Yuko nabii maeneo ya Uyole. Laiti kama angejua huyu dada kwamba yuko nabii mahali hapa, laiti angejua huyu kaka kwamba yuko nabii mahali hapa, asingeteseka tena. Haleluya! Asingeteseka Na wanakuwa simu, lakini iko shida. Una ukoma wewe, una ukoma dada, una ukoma. Haleluya, haleluya. Akasema laiti Bwana wangu wangelimpeleka kwa yule nabii aliyeko Israeli, laiti wangelikwenda pale, laiti angeenda kwa Bwana wangu aliyeko Israeli, angelimponya ukoma walionao. Laiti, haleluya. Akawako mmoja aliyemsikia binti, akapeleka taarifa kwa Naamani. Naamani akatuma ujumbe kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akasema, mimi ni nani niue na kuuisha? Mimi ni nani? Mbona huyu bwana ananitafuta balaa? Haleluya. Kweli mimi ni mfalme, lakini nguvu ya kuponya sina. Mbona ananitafuta balaa? Kweli, lakini nguvu ya kufanya nini? Ya kuponya sina. Huyu anatafuta matatizo tu tuanzishe hapa, kwa sababu nguvu ya kuponya nayo peke yake Yesu Kristo. Huyu ananitafuta mimi nani? Mbona sina nguvu? Kweli ni cheo ninacho, mimi ni mfalme, lakini sina mamlaka ya kuponya. Haleluya, haleluya. Ndipo akatokea Elisha, sasa unawazawaza nini? Mwambie aje. Unalisikia raha ya utamu wa neno. Anakuambia mbona mfalme una mashaka? Mwambie aje, ndipo atajua yuko Mungu katika Israeli, yuko Mungu mahali hapa. Ndipo atajua yuko Mungu mahali hapa. Ewe mwenye ukoma, yuko Mungu mahali hapa. Ewe mwenye mateso, yuko Mungu mahali hapa. Yuko Mungu wa Israeli mahali hapa. Haleluya. Barikiwa babangu. Haleluya. Akasema wala usichanganyikiwe. Unachanganyika nini? Alafu Elisha anamwamini Mungu aliyembeba. Unajua ukiwa na uamini uliyembeba huna mashaka. Unatembea kwa ujasiri na malingo mbele. Ninamwamini, namjua niliyembeba. Namjua niliyembeba. Oh, haleluya. Kamwambiaje? Hana hata wasiwasi. Alafu hana shida hata ya kusema atatoka onane naye. Wewe kamwambiaje? Atajua yuko Mungu katika Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Alipokwenda Naamani, anategemea muone Elisha atoke amwekee mikono. Elisha anamwamini aliyembeba. Anamwambia kijana, akamwambia ende mto Jordani. Nimemaliza biashara hapa. Mwambie kaoge mara 7. Biashara imeisha. Haleluya. Naamani alikuwa na shida moja. Alikuwa na ukoma alafu alikuwa na kiburi. Siku zote mwenye kiburi na matatizo anayo. Mwenye magonjwa na kakiburi anako. Sasa jamaa ana ukoma alafu jeuri. Wakati kujiponya hawezi. Wewe unaenda na kiburi wapi? Haleluya. Wanamwambia aende mto ukaoge Yordani, na wapi? Kwani Dameski kwetu si ndo mito ni mizuri kuliko hata hapa Israeli? Kama unavyoona wewe unasema kanisa letu zuri hata kuliko hili. Kwani hapa pana nini? Kwani huyo ni nani? Mbona mchungaji wangu yuko vizuri kuliko huyu? Ndio, lakini hapa ndiko kuliko na uponyaji. Ndio, mito ya Dameski ni mizuri, lakini hakuna uponyaji. Ndio, mchungaji wako ni mzuri, lakini hawezi kukufungua. Hey! Yuko Elisha aliambiwa fungue. Mito yako ni mizuri ya Dameski, lakini haikufungui. Mito yako ni mizuri, lakini hauponi hapo. Ah, haleluya! Ah, haleluya! Kupona kwako yuko mwenye mamlaka, ambaye Bwana ameweka mamlaka ya juu yake, atamke neno na wewe upokee uponyaji. Haleluya! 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 Waweza kudharau ndio. Hata Naamani akadharau, akakasirika, akaondoka. Elisha hana shida. Alishasema amemaliza. Hana shida. Alishasema aende Jordani. Anataka sawa, hataki aende. Unajua kuna wakati mambo ya Mungu sio lazima tubembelezane.
Njoo, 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 njoo. Hapa ni yes or no. Unataka kuokoka? Ndio. Njoo. Hutaki? Ya, nenda.
Yes.
Biashara utakutana nayo huko huko. Kwa sababu sisi tumetumwa tuseme kwako lile Bwana amesema tuseme. Sasa ukikataa Bwana anataka kukuponya, unasema no, anasema nenda. Bwana anao wengi habembelezi. Haleluya. Haleluya. Na ndivyo ilivyokuwa. Elisha kutoka kumwambia uwe Bwana, unajua ni kweli sijatoka kukuwekea mkono. Yaani alipoongea neno moja tu, mwambie aende Jordan, akamaliza akafunga ukurasa. Aende sawa, asipoenda sawa, ila nimemwambia kaoge mara. Haleluya. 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 Najua tuko wengi tuna ukoma hapa. Tuko na ukoma mahali hapa. Ni kweli ni mzuri umbo namba 8, lakini una ukoma. Oh, come on. Ni kweli dada, wewe ni mzuri, una ukoma. Tena ukoma wako ni mbaya, kwa sababu nakutumanga kwa waume za watu. Ukoma wako mbaya. Haleluya. Una ukoma. Kweli ni mzuri, lakini una ukoma, ndio maana unalala baa. Si kwamba ni mzima, una ukoma. Wewe una ukoma mama, ndio maana unalala kwenye vilabu, ni kwa sababu uko na ukoma. Ni kweli ni mzuri binti. Binti wewe mbona ni mzuri sana? Ukicheka meno yanasema chekaka tu, lakini una ukoma.
Lakini ukoma ndani. Yes.
Lakini unafanyaje?
Una ukoma.
Ukiimba kanisani sauti ikitoka mwanangu, bati linatetemeka, lakini una ukoma.
Ndio.
Haleluya. Haleluya. Na ndio maana Yesu anakuja kwenye kitabu cha Mathayo, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha.
Yes.
Ninyi mnaosumbuka, ninyi mnaoteseka, wewe mama unayolia, mimi nasema unalia, uko hapa, unafurahi, tunafurahi pamoja. Ukitoka pale relini kilio kimeanza. Najuaga hiyo. Hapa mtu anaweza hata ukimwambia okoka, akifika relini tunasema twende kwa amani ya Bwana, hakuna amani. Anaanza kutafakari anakokwenda. Shida, moyo unalia, hana amani, ndoa inalia nyumbani, anajiuliza nitafikaje, haelewi watoto wake leo anawakutia wapi, mume anarudi haurudi, mwanamke amekatisha kona ipi, ana shida. Nataka nikwambie leo jioni liko pumziko. Yesu anasema njooni kwangu nipate kukupumzisha. Yatosha dada. Nilisema hata Dar es Salaam nikasema yatosha dada. Umehangaika na waume za watu dada, yatosha. Hey, kwa sababu nao waume za watu mzigo. Nilisema nikiwa Dar es Salaam, ukiumwa saa 8 za usiku huwezi kumpigia simu. Yuko kwa mwenyewe. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Haleluya. Unatembea naye lakini kuna vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yes.
Nikishafika nyumbani usipige, nitapiga mwenyewe. Full stop. Hauoni kwamba ni mzigo?
Mzigo.
Hauoni kwamba ni mateso hayo?
Mateso.
Hauoni kwamba ni mateso hayo? Hey, umelemewa dada. Umevalishwa vazi la kukataliwa. Unaenda unamwonja Juma, nafikiri atakuoa, anakuacha. Nimepata mwingine. I love you so much. Hey, I love you too much, very much. Na wewe unajua anakuoa, kumbe alikuwa kwenye mazoezi, anakuacha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anasema nira yangu ni laini. Wangapi wanajua nira? Nira ambazo ng'ombe zinafungiwa hapa. Zikifungiwa lazima ziende sawa. Umefungiwa na ulevi, hauwezi kutoka. Ile nira. Ndio maana Yesu anasema nira yangu ni laini, njoo kwangu Nira pamoja na mapepo, umefungiwa nira na mizimu, umefungiwa nira na dini. Hata wakikwambia okoka, dini inasema no. Barikiwe kamanda wa Yesu. Wakisema okoka, dini inasema no. Okoka, dini inasema umefungua nira. Yesu anasema nira yangu ni laini, njoni kwangu, maana mimi ni mpole. Njoo nikupumzishe. Yatosha umelia juu ya watoto wako, yatosha. Njoo nikupumzishe. Yatosha kupeperuka usiku, njoo upumzike. Umepeperuka usiku, yatosha. Umezunguka usiku, yatosha. Umemaliza hapa, yatosha. Haleluya! Anasema nikupumzishe, maana hayo ni mateso. Hayo ni mateso, maana wengine wanapolala wewe ndio una muda wa kuamka. Unawanga mama mpaka umejiwanga mwenyewe, unajiwanga mwenyewe, umeroga mpaka umejiroga mwenyewe, umeua mpaka umejiua mwenyewe. Haleluya, haleluya, watu wa Uyole, haleluya, watu wa Uyole. Tuna mkutano unapowekwa hivi, hatuweki kwa sababu tunatafuta watu waje kwenye dini, tunataka waje kwa Yesu. Hatutafuti waje kwenye dini. Hey, waje kwa Yesu. Njoo pumzike baba. Kijana, njoo pumzike. Umebadilisha design zote za wadada, umemaliza. Njoo pumzike. Liko pumziko kwa Yesu. Anasema njoo kwangu upumzike. Dini haitakupumzisha, mchungaji wako hatakupumzisha. Na ndio maana ukienda haelewi anachotaka yeye. Ukitoa sadaka, nenda na kilio chako, kakutanage na Yesu huko huko. Mimi hayanihusu, yuko Yesu mwana wa Mungu mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtumishi wa Bwana wa Mungu jana amesema yule mwanamke msiba ulikoma, maana wakati anaenda kwa Yesu alionekana ni mwanamke amezeeka kwa msiba, amechoka kwa msiba, amezeeka na mateso. Alipoponywa Yesu akasema binti, kumbe ni binti, kumbe ni binti, kumbe alizeeka tu na magonjwa, kumbe huyu ni binti. Akasema binti, msiba wako umekoma. Lakini wakati alienda kama mwanamke amechoka. Dhambi imekuchosha, dhambi imekuchakaza. Wewe nilisema siku moja, tukisimama hapa tunaonekana tuko sawa, kumbe wewe ni mdogo, ila dhambi inakutesa. Dhambi imekutesa, dhambi imekumaliza. Ni Yesu peke yake mwana wa Mungu. Nikwambie, nilizungumza hapa, kama wewe ukidhania nikienda kwenye mafuta ndo napona, nakwambia hakuna suluhisho. Mafuta hayana suluhisho, maji hayana suluhisho, vitambaa vina suluhisho. Mpokee Yesu uone suluhisho. Anasema ukikaa ndani yangu na mimi ndani yako, omba lolote utakalo nami nitakupa. Shida hujakaa ndani yake, umeenda kutafuta mafuta, hutaki kukaa ndani yake. Mara nyingi watu wanapenda majibu, hawapendi mtihani. Sijui umenielewa? Nikikwambia kati ya mtihani na majibu chagua, utachagua majibu. Mtihani hutaki kufanya, ila majibu. Haleluya! Na ndivyo ilivyo. Wewe unakimbilia miujiza tu, ila huyu Yesu a. Wewe unataka miujiza, huyu Yesu hapana. Nataka kwambie, ukimjua Yesu umepata kila kitu. Ukimjua Yesu umepata kila kitu. Shida yako inanyamaza dada. Unalia juu ya watoto wako, unalia juu ya wazazi wako. Nataka nikwambie, mtumishi wa Mungu jana alisema, fanyika kuwa limbuko.
Kwa sababu hao wazazi wako wako kwenye miungu, hao wazazi wako hawatoki, wako kwenye madhabahu ya mapepo, wako kwenye madhabahu ya mashetani. Nataka nikwambie, Yesu peke yake ametufanya tuwe hivi. Kama una Yesu, nakwambia jiandae jioni ya leo, wanakusubiri. Na saa zingine wako mpaka yupo hapa hapa anakusubiri, baadaye atakunyoosha, atakunyoosha. Wewe unafikiri ukifika ukafanya naumwa hapa na hapa na hapa, ila hapa ndo zaidi. Amen. Unafikiri atakunyosha? Atakunyosha. Haleluya, atakunyosha. Wewe piga sana mwanangu, ila hapa ndo zaidi, lakini bado atakuja. Haleluya, haleluya. Njoo kwa Yesu wewe upumzishwe. Njoo kwa Yesu utoke kwenye mateso ya drama. Njoo kwa Yesu. Mwingine mama anasema mimi ni mtu mzima, kwani mimi nalewa? Kwani mimi nazini? Hey. Wanyakyusa wa kwetu kule Masongo je, mangana sambi na jimu. Kwani une ngorowe? Sikiza kwa hivi singubomba. Biblia inasema umemkiri Yesu, umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi wako.
Hapana. Hapana.
Haleluya. Ukimkiri Yesu atakuwa Bwana wako na wewe utakuwa mtoto wake. Hey, haleluya. Haleluya. Nasema na nyie wamama ambao mmeua watoto wa wenzenu, alipofanikiwa tu ukaua ndoa yake, alipofanikiwa tu ukaua kazi yake. Lakini kanisani wewe ni dikoni, kanisani wewe ni shemasi, kanisani wewe unaeleweka, lakini umeua ndoa ya mtu, na hiyo unafanya kwa sababu umelemewa. Kuna ukoma uko ndani ya maisha yako. Wengine mnapambana ili muolewe, mmeenda mpaka kwa waganga, ukatoa na sadaka, alafu mganga akasema ameni, manake ndio umejimaliza pale pale. Mimi nasema kila siku rai kuna mganga anapokea ya mkononi. Iko nini? Anasema weka hapa chini, jimalize mwenyewe mwanangu. Anakwambia weka hapa, jimalize mwenyewe, mimi simo. Ah, jimalize mwenyewe. Anakwambia weka, jimalize mwenyewe. Si umekuja kwangu, mimi sina jibu la kwamba utaolewa. Sasa jimalize mwenyewe hapa. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie jibu la maisha ni Yesu Kristo. Ni hapa. Jibu la maisha ni Yesu peke yake. Umetafuta kazi, umetafuta ndoa, umetafuta maisha, maisha yako kwa Yesu. Maisha sio fedha. Ndio maana Naamani na cheo chake, lakini pamoja na fedha bado alikuwa mna ukoma.
Amina.
Alafu ule ukoma haukutoka mpaka Yesu mwenyewe aje. Nenda mpaka India. Kama hata nenda mpaka India, si una hela? Unajivuna una hela? Una cruiser zimebaki kwako nje. Sasa mziki ukinoga ndio mnaanza kutafuta na namba. Hivi mchungaji wa pale Bishop Mwamatenge, wewe una namba yake? Una namba yake? Tulipokuambia mara ya kwanza ukasema niko busy. Tuliposema njoo kwa Yesu ukajifanya wewe ni mjanja. Hakuna mjanja zaidi ya aliye ndani ya Yesu. Wewe sio mjanja. Nataka nikwambie aliye nje ya Yesu hana ujanja wowote. Haleluya. Binti, usijione ni mzuri kama hauko ndani ya Yesu. Nataka niseme jioni ya leo, Yesu anasema njooni nikupumzishe. Yatosha mama, umelia. Njoo kwa Yesu upumzike. Njoo kwa Yesu upumzike. Hao wanaokuonea, njoo kwa Yesu upumzike. Hao waliokuinukia, njoo kwa Yesu upate suluhisho. Wamekuinukia na wameenda kwa mganga. Nikwambia kuna jimaliza mwenyewe. Wameinukia biashara yangu haiendi. Wameniinukia kwenye biashara yangu. Wameniinukia, kuna mtu anapambana na mimi kwenye ndoa yangu. Basi tutapambana hapa hapa, afe kipa, afe unakufa mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Ukiona hivi ni Yesu anakuhitaji. Anayejua kesho yako anaikuhitaji. Anayejua kesho yako anakuhitaji. Kuna mpangaji wangu mwingine wa kiume Amekuja kwa mke wake, namwambia Yesu ni mzuri. Anasema mama, tutaongea vizuri nikirudi. Nikamwambia haya. Aliposhuka kwenye gari la Mbarizi akaingia kwenye mto. Biashara ishi hapa. Wanakuja kuniambia mama, kwenye ile iliyotumbukia pale mlima wa Iwambi na baba Renata alikuwemo, biashara imeisha. Lakini nilipomwambia sasa tutaongea, Bwana anapolileta neno anajua kesho yako na dakika inayofuata. Haliji bure. Haliji bure wanangu. Hapa hatusemi bure. Mungu anataka kusema na wewe kwa sababu dakika zijazo ziko mikononi mwake. Na anajua shetani anawaza nini kwa ajili yako. Shetani anakupangia ratiba gani? Shetani amekusudia kukufanyia nini? Haleluya! Au unasubiri ukongoroke wameimba. Wakati unapumulia kale kama mwisho. Kaniitieni mchungaji. Yaani basi tu ni ule huruma, unaweza kazima na kasimu. Ila ile huruma unasema basi kwa sababu naye ni mtoto wa Mungu, ngoja niende. Lakini wakati wanakwambia ulikuwa unapita hapa mwanangu, umepiga na poda yako na lipstick yako imekaa vizuri dada. Alafu akikwambia, alafu wadada wa sasa hivi wanasikitisha kwa sababu kinachowapeleka vimasta. Unafahamu vipombe vinaitwa vimasta. Amekunywa kila afu anajifanya wa mjini sasa. Nakwambia kama ni Yesu mimi namjua nasali sana. Amekunywa kimasta. Nakwambia hata unibabaishi. Mimi mchungaji wangu fulani, mimi nakwambia wewe okoka. Kila mtu na yake. Imekuja na nyimbo anasema bora ni enjoy, yuko bora ni enjoy. Lakini amekunywa ni master. Haleluya. Huyo mtu amekunywa ni master alafu anasema bora ni enjoy. Sasa namuuliza una enjoy nini? Ana enjoy master. Amechakaa na ngozi ya mwili wake imesinyaa, ana enjoy. Akinywa master asubuhi hata ya kunywa supu hana. Haleluya. Unajua ukiona na ubiri nimepitia hayo nayajua. Huwa nawaambia, niliwaambia Dar es Salaam, pigeni mahesabu miaka 20 iliyopita nyuma nilikuwaje. Tumepita huko. Kama nizo sarakasi mbona tumezipitia? Yaani wewe huna jipya utakaloniambia. Tumepita tukagundua tunazidi kusakaa. Haleluya. Tumepita jamaa yangu, tukagundua tunazidi kuchakaa. Na ndio maana mkutano ulipowekwa sokoni, mimi nimeokokea sokoni. Alikuwa anahubiri Emmanuel Mwasota sokoni. Nikasema leo naenda sokoni kuokoka. Watu wakasema Joyce ukiokoka mbingu imekatika. Nikamwambia naenda. Haleluya. Haleluya. Aliposema wanaotaka kuokoka nimo. Ninapoenda mbele watu walikufa kicheko. Wakasema jamani, eti Joyce ameenda kuokoka pale mbele mwe. Aokoke Joyce. Aokoke Joseph akanipa mwezi mmoja. Tutaona ndani ya mwezi mmoja. Lakini Mungu akaniendelesha. Nilipoanza kuhubiri Injili nikasema nataka kuhubiri sehemu walionicheka. Nataka kuambia sio yule. Sio yule. Haleluya. Nikamwambia Joyce sio yule. Yule Joyce feki ambaye shetani alinivalisha vazi la ulevi limevuka. Sio yule, ni mwingine. Lile vazi la uzinzi limetoka. Lile vazi la ulevi limeondoka. Lile vazi la ukahaba limevurika mwanangu. Mimi ni mpya. Naamani alipoingia kwenye maji mara saba akatoka mpya. Ukitoka pale unakuwa mpya. Alipoingia mara ya kwanza, mbona kama vieleweki? Weti vile alivyosema kamanda mara saba. Ilipofika ya mara ya saba hakuamini mikono yake. Hata ya makunyanzi ya mkono yaliisha. Maana mwanaume wa wanaume ameshafanya. Akifanya anakubadilishia historia. Akifanya anabadilisha hali yako. Akifanya anaondoa machozi yako. Akifanya anaondoa kilio.
Kubadilisha historia. Hauwi tena yule, unakuwa ni mwingine. Haleluya. Nilishasema hapo kwamba wakati huo nilikuwa naimba kwaya mimi, acha. Oh. Kama wewe mwenyewe unavyoimba. Sitepu nimo. Alafu kitoka papa unapiga hapo tubia tuwili unaenda kulala. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nazungumza na watu wananielewa. Nazungumza na mtu ambaye Bwana amemkusudia kumbadilishia maisha. Kilio ulicho nacho, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo inazungumza habari kitabu cha mwanakondoo, wanalalamika wanasema, nani atakifungua hiki kitabu? Kama nani atafungua hiki kitabu? Nani atafanya hili jambo? Ndipo anatokea malaika anamwambia usilie. Usilie. Nasema usilie. Yuko simba wa kabila la Yuda. Usilie. Huko hapo anasema nani atanifungua? Nani atafanya? Mwingine amejikatia na tamaa kwamba nani atafanya kwangu? Mimi naitwa tasa, imetokea na umri wangu umeshaenda. Nani atanifungua? Yuko simba wa kabila la Yuda. Yuko simba wa kabila la Yuda. Yuko mwanaume anayeweza kukifungua hicho kitasa. Yuko mwanaume. Haleluya! Yuko mwanaume simba wa kabila la Yuda atakufungua. Yuko mwanaume atakuacha huru. Haleluya! Nimesema Yesu anasema njoo upate pumziko. Njoo upate pumziko. Umeteseka, yatosha. Yesu jioni ya leo anasema njoo upumzike mwanangu. Anasema mwanangu njoo upumzike. Anasema njoo upumzike. Akuondolee huo ukoma ulio nao. Akuondolee huo ukoma ulio nao. Aondoe ukoma ulio nao. Akuondolee mateso ulio nao. Akuondolee shida ulio nayo. Yuko Yesu jioni ya leo. Haleluya! Yule nabii Elisha yuko mahali hapa. Amekaa ndani ya watumishi wa Mungu. Yuko nabii Elisha hapa. Yesu mwenyewe yuko ndani yao, ambaye ndio nabii mkuu. Ukija kwake, maana ameweka mamlaka ndani yao. Maana nakwambia njoo kwa Yesu, utasema yuko wapi Yesu? Yesu yuko ndani ya watumishi wa Mungu. Haleluya. Yuko ndani yao. Yuko ndani yao. Watakuondoa kwenye mateso, watakuondoa kwenye shida. Binti atakubadilishia historia. Kijana, usiangalie dini. Dini ndio iliyomuua Yesu. Nataka nikwambie Yesu anakutafuta wewe, kwa sababu dini ndio iliyomuua Yesu. Wale wakamanda Mafarisayo wale ndio wote ni wanadini, kama ulivyo mwanadini. Wakikuuliza umeshika mafungu ya dini kuliko kawaida, lakini umeshindwa kumshika Yesu. Haleluya. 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 Unajua mwingine unashindwa kuokoka, unaogopa watu, unaogopa wazazi. Yule mwanamke alipoona kundi la watu linazonga zonga, akaona nikipita kwa mbele watanichanganya hawa, ngoja niende reverse, hawa watanizuilia hawa. Oh, come on, watanizuilia hawa wazazi. Na mimi nataka Yesu, na mimi namtaka Yesu. Wananizuilia wazazi, na mimi nina mateso, na mimi nina kilio, na mimi nina shida. Wao mbele wananizuilia. Akanyemelea mwanamke, akaenda kukamata pindo la Yesu. Haleluya, haleluya. Nasema yawezekana mume wako hataki. Nataka nikwambie, fanya maamuzi wewe. Sema pamoja kwamba mume wangu hataki, nitajipenyeza nikutane na Yesu. Haleluya, nitajipenyeza nikutane na Yesu. Unajua wanaume sio kwamba hawataki muokoke. Kuna shida tu moja inatokeaga, mapepo linawakamata tu, nani anakuambia uokoke? Lakini pale anapoiona tabia yako imebadilika, sio yule wa jana, anaanza kusema mimi, unajua mke wangu mimi ameokoka. Oh, mke wangu ameokoka, yuko vizuri. Lakini ukitazama alikukataza, na wewe kama ungesikiliza katazo, jamani, mbinguni ni mimi peke yangu, mbinguni sio na mume wako.
Usimwache. Wengi mmeacha kusali kwa sababu ya waume zenu. Uongo kweli? Hali nikataza. Biblia naye imesema tuwatii, iwatii kwenye kuomba. Mbona huyu kanisani alinikataza? Wanaume na ni wajanja. Yeye ukimkataza huwezi kumkataza. Akiamua akienda utamkataza. Sasa wewe kwa nini akikukataza alinikataza? Mwanaume akisema naenda kusali utamkataza? Akisema nataka kuokoka utasema sitaki kusikia. Sitaki kusikia wokovu humu ndani, unajeuri. Sasa akikwambia sitaki kusikia alinikataza. Haleluya! Umesahau kwamba wokovu ni wako peke yako. Wokovu ni wako peke yako. Maandiko yanasema mwana hatauchukua mzigo wa babaye, wala baba hatauchukua mzigo wa mamaye. Nasema kwa mfano Miriam hapa anapambana ni ya kwake, sio ya mama Tenge, ni ya kwake nafsi. Akisimama anajipambania mwenyewe kwa Bwana. Nini kinakuzuia? Yesu yuko mahali hapa, anataka kubadilisha historia yako. Nini kimekukamata? Nini kimekushika? Umefungwa na nini? Kipi kinakung'ang'ania? Je, ni ulevi? Je, ni uzinzi? Je, ni ukahaba? Je, ni nini kimekukamata? Nataka nikuulize mama, nini kinakuzuilia? Je, ni nini imekuzuia? Umekamata dini kuliko Yesu mwenyewe. Nimesema umepiga ishara zote, lakini kamanda wanakuja. Na ukitaka kujua wale hawaogopaji, mwingine anaweka na Biblia chumba, mwingine analala nayo. Shetani anajua maandiko kuliko wewe bwana. Hawamsomaji maandiko.
Kweli kabisa.
Shetani analijua neno bwana kuliko wewe. Umetoka huko unachukua neno Biblia hapa. Alafu unalala unasema naumwa hapa na hapa na hapa, ila hapa ndo zaidi. Amen. Haleluya. Alafu na wenyewe wanakuja. Asubuhi kamanda umeamka, haujielewi elewi. Ni kwa nini nakataliwa? Ni kwa nini nachukiwa? Ni kwa sababu vazi umevaa la ukoma. Umevaa la ukoma. Umevaa vazi la ukoma. Umevishwa vazi la ukoma. Wakoma walikataliwa, wakoma walitengwa. Umevishwa vazi la ukoma. Leo jioni yuko Yesu akuvue vazi la ukoma. Leo yuko Yesu akuvike vazi jipya. Leo yuko Yesu akuvalishe vazi jipya. Umevika vazi la ukoma, na ndio maana unakataliwa mama. Binti wakikuona, kuna mwingine umevishwa vazi la ukoma, la ukahaba kwa waume za watu. Hata mtu akitaka kukoa, akikuangalia usoni anajua dada ameolewa. Maana sio vizuri sasa. Anapita tu. Unajikanyaga piga na poda, akikuangalia umeolewa. Mimi sielewi. Wenzangu wote wanaolewa, mimi bado. Umevishwa vazi la ukoma. Kila anayekuangalia umeolewa. Umeolewa. Hata aseme habari za utasikia tu dada habari za leo. Maana yake ameolewa huyo. Haleluya. Kumbe shetani amekuvalisha vazi la ukoma la kukataliwa. Umevikwa vazi la ukoma la kuchukiwa. Umevikwa vazi la ukoma la kutengwa. Mama, umevikwa vazi na shetani la ukoma. Haleluya. Wachawi na nyie pumzikeni hapa. Wachawi mnatesa na kazi ya Mungu haiendi. Kanisani tena wachawi wanaongoza. Wana bidii, hawachelewi kufika ibadani. Wa kwanza kwenye utoaji. Wachawi usifanye nao masiara. Yaani wanajua kufunika kombe. Wa kwanza kutoa sadaka. Mchango, amen. Baba Mungu akubariki. Amina. Amen. Haleluya. Haleluya. Ninataka nikwambie jioni ya leo, huyu Yesu tunayemhubiri mahali hapa, kama ni mchawi hutaki kuokoka, mimi natembea na neno kufa na ufe. Tamani tuseme ukweli, mimi nina huruma kuliko Yesu. Mimi niwe na huruma kuliko mwenyewe aliyesema.
Asiishi. Amesema asiishi, mimi nianze kusema uishi. Mimi nipingane na neno wapendwa. Kufa na nini? Na utakufa kifo kibaya. Kwa sababu unachezea kazi ya Mungu. Umekaa kanisani, wanahubiri wewe ndio unayewapa wenzio usingizi, unawang'onga waelewi. Haleluya. Unaachilia roho ya mafarakano, mara wamefarakana, kumbe kuna kamama kapo hapa. Manake hata hivyo kule walisema usimwache mwanamke mchawi. Manake wanajua mwanamke ni kiboko. Tena mwanamke mchawi ni kiboko. Jioni ya leo Yesu anasema nataka kukupumzisha. Jioni ya leo liko pumziko. Kwa wewe unayetaka kupumzika, Yesu anasema niko hapa nikupumzishe. Maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haya unayoyafanya, dakika ni jioni wapendwa, someni majira. Tuko dakika za jioni. Haya unayoyafanya, tuko dakika za jioni. Nataka nikwambie, angalia majira na nyakati tulizomo. Tuko nyakati mbaya. Na ndio maana Ufunuo anasema wewe unayepiga bia usipige mbili. Piga sana mama. Alafu na wewe unayetembea na wake za watu usitembee nao wawili.
700.
Ukitaka kuonekana ni kidume kamata tu wa kutosha. Na wewe dada usipinduke na wanaume wawili. Pindukaga nao wengi. Ili ukahukumiwe kwa haki. Sasa kuna faida gani nikahukumiwa kwa kutembea na mume wa mtu mmoja? Tumetembea na kama mwanamke kamoja alafu unahukumiwa. Si unakuwa kama amekuonea. Fanya kama Sulemani akiwezekana mzidi. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya. Nataka niseme atakayekubali jioni ya leo, Yesu anambadilishia historia. Nataka nikwambie kilio chako kinakoma leo binti. Utatoka hapo utakutana na neema ya Yesu. Wewe uliyekataliwa utakuta unakubaliwa. Hata mwanaume aliyepanga kukuoa akakuacha kwa sababu alikuona ni kama umeolewa, atarudi, atakutafuta. Kazi itakutafuta, maisha yatakutafuta, baraka zitakutafuta, mafanikio yatakutafuta. Nataka nikwambie hutalia, waliokutafuna watakutafuta, waliokucheka watakutafuta, maana Bwana anaenda kubadilisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Usikubali mtu akuzuie. Unajua Biblia inafundisha sana. Yule aliyekuwa mgonjwa alipoona wamezidi, wamezuia mpaka mlango, anaweza sasa hapa naenda kutoboa dari. Kitaelekaga huko huko. Wadari nitakutana naye baadaye. Akisema nyumba yake imeharibika huko huko. Akafanya uamuzi, akabadilisha, akatoboa. Na wewe toboa. Wanaokuzuia achana nao. Toboa, mtafute Yesu jioni ya leo, yuko mahali hapa. Mtafute Yesu jioni ya leo, yuko mahali hapa. Simama pale ulipo. Nataka tusimame, kila mmoja asimame mahali alipo. Yesu anasema jioni ya leo, nira yangu ni laini. Usikubali kuondoka na mzigo. Yesu yuko hapa anasema, njooni kwangu mliolemewa. Kilichokulemea, Yesu anasema ni nini kimekulemea? Je, ni magonjwa yamekulemea? Je, ni watoto wamekulemea? Je, ni maisha yamekulemea? Ni nini kimekulemea? Jioni Yesu yuko hapa, anataka kumpumzisha. Mwe mnasogea, tusogee, tusogee, tusogee. Tulio mbali, naomba tuje. Yesu yuko mahali hapa, anataka kukutana na watu, anataka kuwafungua waliokubali kufunguliwa.
Huyu Bwana Yesu anaweza yote,
Usikubali kuimba kwaya huku na dhambi. Usikubali kijana kwenda kanisani huku una mateso.
anaweza
Mwachie Yesu ili ukimwabudu Bwana, umwabudu Bwana katika roho na kweli.
yote. Yesu
Haleluya!
yote.
Naomba tusogee, sogea tupaka.
Bwana Yesu anaweza.
Haleluya. Tulio huko wote naomba tusogee.
Anaweza yote. Oh, Yesu anaweza. Anaweza yote. Na wasubiri nyinyi tulioko nyuma tusogee. Kuna watu wakimaliza wao wanaondoka, wanayakimbilia matatizo yao. Haleluya. Haleluya. Unajua wanaelewa watu mara nyingi tukisema tusogee wana wa Mungu tuombe kwa pamoja, anaona hakuhitaji tena hiyo jambo, anataka kwenda nyumbani. Nataka nikwambie siri moja, sio wewe, ila kuna nguvu inakupeleka nyumbani kwa sababu inataka kukutumikisha. Nataka nikwambie, kama unakimbilia mume wako, kuna wakati utalia kwa ajili ya huyo mume wako. Kuna wakati utapata tabu kwa ajili ya huyo mume wako anayemkimbilia nyumbani. Unakimbilia watoto wako, kuna wakati utalia juu ya watoto wako. Yesu anapotaka kusema na wewe, usimpe kisogo. Haleluya! Usiwe mwepesi kumpa kisogo, ujione kwa sababu nimeokoka sihitaji, kwa sababu nimeokoka sihitaji. Nataka nikwambie, mnamhitaji Yesu kuliko unavyofikiri. Si kwa sababu umeokoka upo kanisa la Kipentekosti, uko kanisa ambalo ni la wokovu, hauoni umuhimu wa kuendelea kukusikiliza Yesu anataka kusema nini na wewe. Anaijua kesho yako hata kama umeokoka. Haleluya, haleluya, haleluya! Unakimbilia matatizo.